Best Comedy Challenge.
Yeah! Beautiful! It's the best! It is the best comedy challenge. Wewe mpenzi mtazamaji unatutazama sisi kupitia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia decoder na channel namba 161 kama unatumia antena. Kila Jumapili unaweza kuexperience the best comedy challenge, ladies and gentlemen. Msimu wa kwanza, na nakukumbusha tu kupitia application ya Star Times pia unaweza ukatuona na ukatazama kila kitu kilichofanyika hapa. Nani kamtoa nani? Nani kamuacha nani? Mwosha! Mwosha! Oh, I feel so good tonight. Nakwambia hivi, hii inaitwa nusu finali. And ladies and gentlemen, it's getting hot. It's burning. Comedians wanasema hivi, tukishindwa kuchekeshana tutatiana vitasa, ili mradi tu kuna mtu achukue nini? Crown. Lazima aondoke mtu na crown. Kwenda naye wapi? Anakotaka mwenyewe, anakojua mwenyewe. Ladies and gentlemen, give it up for all comedians! Yeah! Yeah! Yeah, remember, nusu finali ilikuwa na challenge kubwa zaidi. Tumewapa topic comedians, tumewaambia hivi 5 minutes. Topic uliopewa chagua mwenyewe, alafu huwa 5 minutes za kutosha. Baada ya hapo tutasikiliza ulicho nacho wewe for another 15 minutes. So it makes 20 minutes for a comedian to show us nani ni bora zaidi ya mwingine. Ladies and gentlemen, kama kawaida, are you ready for my next guest? Are you ready for my next guest? Remember, hii ni nusu finali and these people are coming to really, yani hii ndio hatua ambayo mtu anaona kabisa crown hii hapa. Oya, anachukua na iacha, anachukua na iacha. Kumbuka comedians wanao vote, na kama umeshawahi kuvote na wewe umeshawahi kupigiwa kura vile vile. Ndio maana tunasema mwosha, mwosha. Ladies and gentlemen, bila kuchukua muda wenu, naomba niwalete wageni wangu wa kwanza ambao ni comedians ambao wanakuja kubattle kwenye nusu finali. Give it up for Haleluya and Domi! Yeah! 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 Yahoo! Aha. Wa pale alivyo. Pale. Hii ndio hatua ambayo inaitwa no mercy. Hakuna kuoneana nini? Hakuna kuoneana nini? Ni mwendo wa kukichapa mwanzo mwisho. Domi, kutoka kwenye hatua ya kwanza, kuna mchungaji mmoja aliamua kutumia uchungaji wake.
Yep.
Domi akapita bila kupingwa, bila pingamizi.
Yeah.
Yaani ingekuwa ni uchaguzi, wewe jimbo lako asingegombania mtu mwingine yote, ulikuwa umejitokeza wewe peke yako.
Yeah. Yeah.
Hiyo inatupa jibu la kwamba ulipita bila ujuzi, ulipita pita.
Hiyo haitupi picha kwamba nilipita bila ujuzi. Yaani inatupa picha kwamba red light ni danger.
Danger.
Yep.
Na hiyo red light wewe unamwashia nani? Kwa sababu washiriki ni wengi.
Namwachia huyu alovaa red t-shirt.
Well, hallelujah.
Naam.
From first round, battle, up and there. What do you feel? Battle zako za zilizopita mpaka hapa ulipo kwenye nusu finali. How do you feel?
I feel honored.
Give us experience.
Ambo na nini? Experience ya battle yangu, mi nilikuwa naichukulia kama itakuwa ushindi mwepesi, yani kama kumsukuma mlevi mteremkoni na nini, lakini ilikuwa challenging nini. Mwisho wa siku kila mtu alitupa mawe ya kutosha nini, ikawa ambavyo ilikuwa. So glory to God.
Okay.
Yep.
Domi, leo unamfanyia upasuaji wa nini huyu?
Huyu kitaalam
You know?
kuna ugonjwa mmoja kitaalam tunauita hernia. Ni kama busha fulani hivi. Kwa hiyo nitalifanyia surgery ndani ya operation room theater.
Wewe unamuonaje Haleluya? Do you feel like one of the people ambao wanaenda kuingia finali? Wakati wa majigambo jamani, kumbuka huu wakati tutaukumbuka baada ya kupiga kura.
Yeah, I feel like hivyo kwa sababu ninavyomwona Haleluya namuona kama ni mtu fulani hivi ambaye Amefurahi sana kupangiwa na mimi, cha kwanza. Kwa sababu nakumbuka ile siku alivyotajwa yuko na mimi akasema asante Yesu. Anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye amenipania.
Hamuhisi kajizungusha tu hajatoa jibu? Hamuhisi kwamba ameogopa? Domi, Haleluya ni mchekeshaji ambaye umemwona raundi ya kwanza mpaka hapa mlipofikia. Unaogopa nini kutamka uwezo wako juu Haleluya? Ni nini kinakugo?
Mimi
No. Ni nini kinakutisha?
sio kwamba naogopa uwezo wa Haleluya. Hapana. Ila naelezea jinsi gani amepambana mpaka kuja hapa. Yaani amejipanga kupita kiasi. Sio kwamba mimi naelezea
Kwa wewe swala lake la kujipanga wewe linakutisha?
asintishe, yani antishi.
Ndugu wa Tanzania, asintishi na ntisha. Ni joto tu. Hatujajua hii temperature itafika wapi, lakini tunaona inapanda. Naam. Haleluya.
Naam.
Unamwonaje Domi?
Kwanza Domi amepanic, relax, sawa, cha kwanza. Alafu unajua mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namuona backstage anafanya fanya hivi. Kumbe ameandika script hadi vya kuzungumza hapa. Unaona anaofanya hivi. Ame struggle sana. So kiukweli mimi honestly speaking naona ana growth, saizi anakuja vizuri nini, ana joke mbili tatu. Na huo ndo ukweli, anakuja vizuri, ana growth na nini, lakini wanasemaga hakuna kijiji bila wazee. Kwa hiyo kuna namna fulani wengine tutaonesha leo kwamba ng'ombe hazeeki maini.
Hayo maneno ya haleluya yanaweza yakawa kufanya Domi wewe unahisi anakuchukulia legelege hivi, unahisi ni hivyo?
Ananichukulia mimi ni bwana mdogo.
Ndio.
Yeah.
Wewe hilo unalichukuliaje?
Nitamuonyesha kama mimi ni bwana mdogo au ni bwana mkubwa.
Ladies and gentlemen, kwa hiyo unatufuatilia kupitia ST Bongo, nikumbushe tu Star Times wanatupa nguvu ya kuhakikisha kumpa crown mchekeshaji ambaye atashinda the best comedy challenge. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha wewe unaona nani ni best kushinda mwingine kupitia ST Bongo, na kama unatumia decoder ni channel namba 401, na kama unatumia antena ni channel namba 161. Na nikumbushe tu, ukishindwa kuangalia hapo, Star Times wanakuambia hivi, simu yako inaweza kawa ni sehemu nzuri sana ya wewe kuchill na kuangalia kupitia application ya Star Times Tanzania. Ladies and gentlemen, battle yenu inaanza hivi. Kumbuka hii ni nusu finali. Nusu finali kuna challenge iliongezwa.
Yeah.
Challenge ambayo nimeiongeza ni kwamba nilituma topics.
Yeah.
I am going to read the topics ili nipate majibu kutoka kwenu, kutoka kwenye hizo topic, na nyie mniambie mlipick hipi na umefanyia kazi kiasi gani. Nitakupa 5 minutes hapa za kuonesha ulichokifanya kwenye topic uliochoose.
Cool.
Scenario ya kwanza ilikuwa ni mwanamke aliingia jeshini kutafuta mume, akakutana na wanaume. Scenario ya pili ilikuwa ni kaka au dada aliacha chuo kisa mahusiano, akafundishwa na ulimwengu. Scenario ya tatu ilikuwa ni uliwahi kumteta mama. Uliwahi kumteta mama yako kwenye simu, kumbe kaka yako aliyekuwa na mama yako alikuwa ameweka loudspeaker. All right. So kama kawaida yetu, hatuta choose ni nani aanze kutupa jokes za kwenye hizi challenge mpaka tuzungushe nini? Coin. Na atatuambia ni topic gani alichoose, na baada ya hiyo topic atakuja hapa atatupa jokes zake za kutosha za dakika 5, alafu atachill, atampa nafasi mwingine. Na kawaida yetu tuna kichwa na mwenge. Jamani, Domi hata kutaja kichwa kashinda kichwa. Kaka ni kichwa. All right, Domi amechukua kichwa na Haleluya amebaki na mwenge. Ladies and gentlemen, tunazungusha coin yetu alafu tutapata majibu. Hey! Are you ready? Remember, this is semi-final. You lose, you go home. You win, you're almost getting to the crown. Are you ready? Are you ready?
Yeah.
Yeah.
Ladies and gentlemen, are you ready? We are about to reveal nani alichagua kichwa na nani alichagua mwenge.
Kichwa nilichagua kichwa.
Kichwa, mwenge.
Mwenge kama mwenge. Ndio. Hakika.
Ladies and gentlemen, the first Contestant to battle kwenye semi final ni Mwenge. Haleluya! Have a great time.
Naam.
Tuambie kwanza topic uliyochagua ni ipi?
Ya tatu, scenario ya tatu.
Scenario ya tatu ambayo inaelezea
Yeah. Ambayo unapigiwa simu na bro wako, afu kumbe bro wako kakuweka loudspeaker.
Kakuweka loudspeaker na wewe ulikuwa unamteta mama.
Unamdisi maza yako, sio tu kumteta, yani umemdisi kweli. Alafu inakuwa sio.
Alright, ngoja nitoke na maji yangu sije ukayanywa.
La, kwenye tano hamna haja ya kunywa maji. Ni aje? Sasa kuna siku nilikuwa nimepigiwa simu. Kwenye simu kuicheki hivi imeandikwa baba mchungaji. Bro wangu mimi nimemsave baba mchungaji. Sio kwamba yeye ni mchungaji, ila ana ulokole mwingi sana. Sikupokea simu yake kwa sababu bro wangu mimi kila akinipigia simu kuna kitu ninakuwa nimemkera, ananilaumu kichizi, so nikaachana na simu yake. Like wiki moja iliyopita bro wangu alinipigia simu akanimind kuhusu posti ambayo nimeiposti Instagram, sawa? Instagram niliposti scenario inayohusiana na kama Yesu angekuwa na group la WhatsApp, group la WhatsApp lingekuwaje, sawa? Kwenye hiyo posti ambayo niliposti mimi nikaposti group la WhatsApp la Yesu. Yesu akawa ame text, shalom shalom wapendwa, kesho tuwahi kwenda kumfufua Lazaro. Kwa chini Yuda akaja, kwa chini Petro akaja akacomment, hakika umenena vyema, tuwahi jamani ili tuondoke kwa muda. Yesu akacomment kwa chini, ili swala linamhusu sana Yuda. Yuda unaongoza kwa kuchelewa, kesho uwahi. Yuda akacomment chini, nitajitahidi kuwahi bosi, sio kama mimi napenda kuchelewa. Huku Galilaya rangi tatu usafiri ni wa shida. Akamalizia pale, punda ni wa kugombania. Yohana akaandika message papa, akatuma link www.sodomanagomora.com. Petro akaja kwa chini, oya, hizo linki zako za Agano la Kale hatuzitaki humu, tutakurimove. Yakobo akaja akapost, jamani, mwenye video ya bosi akitembea juu ya maji naiomba. Yuda akaja kwa chini, acha ushamba na wewe, si uingie YouTube tu kwenye Jesus TV utakutana na maklip kama yote. Yuda akaja akacomment tena, jamani, mmeiona video status aliyoweka bosi? Tomaso akaja, nimeiona hiyo anao aliyoposti anagawa mikate na samaki. Yuda akasema sio hiyo, kuna nyingine. Akaja Petro akasema siamini aisee, bosi ameposti kwamba mmoja kati yetu atamsaliti. Akaja Tomaso akasema siamini kama ni yeye, bosi itakuwa kaibiwa simu. Wauni wa Nazareti sio watu wazuri. Yesu akaja akacomment pale, amini amini nawaambieni mmoja kati yenu atanisaliti. Petro alikuwa na kielele, akaja, mtaje aleftishwe. Yesu akaja akacomment pale, Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Yuda si anamhate Petro, akaja akamwambia kosa ni kosa, ila kurudia kosa, kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Petro, mara tatu ni nyingi ujue. So post ilikuwa imeisha hivyo, bro akanimind kichizi, nikaachana naye. Nikakuta missed call ni nyingi sana, nikapokea. Bro wangu akaniambia, dogo, unajua mamako bado hajaacha kuongea na TV. Mamangu mimi huwa anawashauri waigizaji kwenye TV. Kuna siku tulikuwa tunaangalia movie, kuna jamaa anataka kujinyonga. Mama anasuka ukili huko na usijiue baba, najua unaumia. Ndio mapenzi yanatesa, lakini wanawake wako wengi, Mungu atakulipa. Wewe usijiue baba. Hiyo kamba anikia hata nguo. Jamaa akaenda akajinyonga. Sasa mimi nikamwambia bro kwamba sema bi mkubwa nini ana ushamba mwingi, yani ana mambo ya kishamba, mambo ya kiwaki nini. Yaani tukiwa hata tunaangalia tamthilia na za Kifilipino anatuaibisha, yani ujue. Mnaangalia tamthilia ya Kifilipino anahisi kama wazungu wao sio watu wa kawaida, ni malaika. Yaani bi mkubwa mnaangalia wazungu wanawashobokea na washanga, hey, na wazungu na wenyewe wanalia mwe. Hey, hey, jamani, unajua Ufilipino wana zile za kiboya mtu analia kwenye mvua. Basi mama, hey, na kwa mvua inanyesha kama Mbeya. Hey, mwe. Na kuna migomba, unajua Ufilipino kuna migomba kama kwetu. Mama akadakia, Fred kutifiki. Nikajua nimeisha. Kama alikuwa ananisikia, mama nilikuwa tunatania. Mama akaniambia, ulikuwa unatania baba? Kwa hiyo mama yako kumbe kila siku unaniona mshamba, ila uniambii unanisimanga. Kichwani I'm like, yeah, lakini inakuwaje haya mambo? Akasema ndio maana huna kazi ya maana. Nikamwambia nina kazi ya maana, nachekesha.
Unachekesha wapi? Unatoa siri za familia. Sijapendezwa, kila kitu unapeleka hadi misiba unaipeleka mbele za watu, we mtoto. Na katika watoto niliokula hasara ni wewe. Ah, nimekula hasara mwe. Tumesomesha, tunakuangalia, tunasema atakuja kuwa hata mtu fulani ofisini wa kuzunguka zunguka kwenye kiti. Wapi? Unakuja kuwa mtu wa kwenda kuwachekesha. Haya, siku ambayo watu hawatacheka itakuwaje? Mnakula hela za watu Fred, watakuja wakupige. Wakupige. Kamwambia mama, I'm sorry.
The Best Comedy Challenge.